Wapi? Nimekuja kwenu sijamkuta mtu. Alejandro yuko wapi? Sijui alipo. Ah, hujui au sio? Humu ndio mnaweka nini? Tunaweka vipodozi. Sasa hii ni chini. Naomba simu. Mimi waga siongei mara mbili unajua. Sawa. Ah, tembea. Hauna hela. Tembea. Mikono juu. Ah. Kimbia.
Ama imekuwa kama bahati bwana kukuta hapa. Mimi bwana kila kikuona wewe bwana kufanya kusisikia kusema jambo tu. Yaani huko kuna tukio limetokea la ajabu sana hapa, sijapata kuliona hapa kijijini kwetu. Ya, wewe staff wa mtaa huu kumekatwa hapa. Yaani hujui kama dada yako, yule dada yako mdogo wako, maana nyinyi mmefanana kama kunde.
Sikiza, usiniletee comedy. Niambie kitu kinachoeleweka basi unajua.
Mimi sikwambii comedy, nilichokiona ni cha kweli tupu, kwa sababu ninachokiona wewe ni mdogo wako, ndugu yako kabisa wa damu yule. Mimi kimeniuma sana. Hivyo kukutana na wewe hapa imekuwa kama bahati. Wanambaka ndugu yako. Ya.
Wanambaka dadangu mimi.
Dada yako. Yule mpole mpole yule.
Sikiza, una uhakika na unachokisema au? Kama nikienda nikikuta tofauti natoa tumbo hilo.
Sina uhakika lakini nimeona.
Wewe mbona unalia? Unalilia nini? Sina kuuliza wewe unalia. Eh?
Baba, kuna watu hawajanifanyia kitu kizuri.
Unasemaje?
Kuna vijana wamenifanyia kitu sicho.
Ndio nini sasa? Eh?
Baba, wamenibaka.
Wamekubaka?
Ndio.
Eh, usiniongopee mimi. Hata mimi unanidanganya. Mtu anabakwa mtu mzima kama wewe. Mtu mzima wewe unabakwa mtu, usiniongopee. Sema umetaka wewe. Tania unanitania hata mimi. Mambo ya umalaya malaya, nyinyi vijana wa sasa hivi sijui mkoje. Wewe usidanganye.
Baba ananitusi. Kuna mtu anayependa kubakwa.
Zako wewe. Sikilize dada yako. Mama yenu kishakufa. Angalia nywele hizo. Nywele.
Baka. Yaani najuta kuzaliwa na mtu kama wewe. Wewe mtu gani usiokuwa na fadhila, usiokuwa na usijua vibaya? Kila kukicha mzee wa pombe, kwa sababu gani uko hivi? Una akili kweli wewe?
Yaani namkana.
Nisikutukane vipi? Una thamani gani na ulevi wako?
Wala haula. Achana na mimi.
Siwezi nikakuacha hata siku moja.
Achana na mimi.
Thamini hata mtu wako. La haula wala quwata. Na hichi nini? Nini?
Wewe ndio unawaambukiza mambo.
Yaani wewe ndo sababu kubwa mzee wewe. Usingekuwa unathamini pombe hawa watoto ungewathamini.
Sikiliza kwambia malaya mkubwa wewe. Wewe unafanya umalaya siku zote hapa, mimi sisemi wewe mlevi, mlevi mimi, mlevi mimi.
Wakati malaya mimi ndo sababu kubwa malaya nao kuliko na baba. Na kuanzia leo ukiniona tia mguu wangu hapa niulize.
Kana kirejareja nitakukomoa na hivi.
Wewe thubutu kunipiga na kuwapa hapa.
Naogopa.
Jinga wewe.
Sasa ningekutia kwa toba huyu shanga jenu mtumba.
Baba, lakini nini?
Baba kafanyaje? Na wewe kupiga tofali hivi. Niletee ndo wazimu hapa. Niletee kelele.
Yenyewe amenichosha, unajua kunichosha, lazima akuchoshe. Unafikiri pale maisha mnaishi mazuri?
Yaani mimi mdogo wangu asikii la mtu. Ehe. Wewe ndo shangazi yake Maya.
Ukisikia mwingine photocopy.
Nimekuletea mashtaka ya mwanao. Kanipukutisha kila kitu hapa nilipo. Mkoba, simu, kila kitu mpaka nguo zangu za ndani.
Yaani mtoto sio na maisha gani? Hata simuelewi. Unajua nimemchoka. Yaani nimemchoka sana huyu mtoto, sio siri. Mimi mwenyewe hapa kwangu mimi simtaki kumuona. Kwa mambo yake hayo hayo.
Shangazi. Unajua dada, yani mdogo wangu nikawa jipu. Unajua jipu, yani haya mashtaka utaletea kila siku. Mimi nimeongea nimechoka, nimemwacha. Labda shangazi yake atakuelewa.
Atanielewa na nini? Kila siku mimi naongea naye, kila siku naongea naye.
Haya ndugu zangu, mimi nilikuja kusema hilo tu kwa Elini.
Haya, karibu.
Haya.
Ndugu yako huyu atakufa kwenye mikono ya watu huyu.
Natamani nimgawe, kanicheza mimi kanikaa hapa. Mwenyewe tu ananiziguaga itakuwa nitani.
Mambo yenu ya Mungu sio siri wanangu, mimi miaka imenichosha.
Baba yake alivyomlea.
Bwana vipi?
Hadi.
Jua kali shenzi sasa hivi.
Ya kweli. Oh, sambusa. Njoo. Zinauzwa hizo? Za leo?
Tamu. Ah, mwanangu njaa shenzi leo.
Kula.
Changamka babu vipi?
Sasa.
Ame fresh.
Oa. Tembea.
Hela yangu iko.
Hela.
Chukua dada yako wewe.
Hela yangu iko wapi?
Wewe uliza mtaani kote hapa unanijua mimi nani?
Sasa mimi nikusaidie.
Unasemaje?
Naombeni hela yangu.
Wewe. Leta simu.
Simu ya kwangu.
Wewe. Ah, tembea.
Nige simu yangu.
Sepa.
Naomba simu yangu.
Kimbia.
Mwizi! Hivi Mamina alikuja kualikia ni shughuli?
Ah, jaji hata kutualika.
Ajaja mami na yeye jamaa Mwajuma. Basi leo atapita. Mimi alikuja jana nyumbani. Kaniambia beseni la mdogo wake. Yule mdogo wake sikajifungua. Ana hela hiyo. Ana hela hiyo? Ana majeshi yule.
Wewe unaenda?
Za saizi nawasalimia.
Kwani salamu lazima?
Hatutaki.
Yaani sasa hivi wananuka hapa mtaani. Kaka yao, yeye mwenyewe na baba yao. Tatizo yule mzee wao anawaendekeza.
Anaendekeza kitu gani?
We mzee kama yule ashindwe na mtoto wa kike, si anamchukua yule anampeleka huko polisi akakae mwezi mzima, adabu itamkaa yule.
Kama vipi atampeleka majirani?
Ah, mimi nahisi wanakula kwa kupitia yule.
Ah ah, we subiri utaona atapelekwa tu.
Mwenyekiti tumechoka. Wewe ndio unaifuga maradhi mwenyekiti. Kila siku matukio hapa mtaani hayaishi. Na wewe unafuga maradhi unaangalia tu mwenyekiti mambo yanaendelea hapa mtaani.
Mwenyewe anayajua vizuri, anayajua vizuri watu tunavyonyanyasika.
Tatizo nini?
Sio kama hujui tatizo mwenyekiti, wewe ndio unajua matatizo.
Wewe bwana, wewe tatizo, wewe umezidi sana kuleta mambo yako ya siasa. Siasa zilikuwepo tangu enzi za Nyerere. Sasa hivi ni kati za kweli na uwazi.
Ndio.
Unachoongea basi kiwe cha kweli na kinatekelezeka. Hebu fanya mambo yalikuwa mambo. Wakina mama maona kuja na dela zao miguuni hapa hawana.
Nyinyi mmekuja kwangu mimi.
Sasa wewe unasema mambo tumefanyaje?
Sikilizeni.
Utusikilize tunachosema bwana.
Nyinyi mmekuja kwangu mimi. Kama mmekuja kwangu mimi, hili swala tutayamaliza.
Yeye ndio anaifuga maradhi mwenyekiti, tumechoka.
Huyu wewe ndio unampendelea, tumechoka.
Sema
Alafu wewe mzee wewe hiyo ndio tabia.
Hatukubali, mwenyekiti, hatuwezi kukubali, tunaonewa bwana.
Mimi mwenyekiti wenu jamani. Mimi mwenyekiti wenu haifai kabisa, hata haifai kabisa. Mimi nimekwambia nitakwenda kwa baba yake.
Nasema mwenyekiti huyu sijui kufanya mambo yake ya kibwagebwege kila siku.
Tusipoenda. Hey.
Sasa tunakutuma uende, na usipokwenda safari hii tuturudi tena hapa.
Nyinyi nendeni.
Hey, unanijua kama nitoka nyumbani.
Nyinyi nendeni.
Tutafanya tunachokijua sisi.
Nyinyi nendeni kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wenu.
Mimi mwenyewe nimechoka vile vile.
Matatizo. Watu tuli hatulali kwa ajili ya mtoto huyu. Tuna shida kama nini?
Umesikia? Sikiza mzee.
Karibuni baba. Na nakusikiliza baba.
Tabia zako za kutufuatilia ujue sisi hatupendi, umeelewa mzee?
Fuatilia ni nini baba mimi?
Fanya masuala yako, umeelewa?
Kuelewa sana.
Wewe mjui huyu?
Mimi huyu mimi namjua.
Unamjua eh?
Namjua.
Unamjua huyu nani? Mwelezee kwa.
Nisikize, haina haja ya kujielezea sana. Wewe mwenyewe unanijua mimi nani, sawa?
Mimi nakusikiliza.
Habari zako za kutufuatilia fuatilia hizo tumekuchoka. Wewe nani kwani?
Mimi sikufuatilia mamangu, mimi sikufuatilieni.
Mbona unaongea ongea?
Mimi jamani mlikufanyeni nini lakini?
Unajiita mwenyekiti au sio?
Mimi ndio mwenyekiti wenu wa mtaa.
Ah.
Sikiza mzee, umesikia?
Sasa baba, sasa sio hivyo yaani sasa mimi nimekufanya nini sasa nimekufanya nini?
Takutoa jicho mzee, umeelewa? Mzee sikiliza, takutoa jicho mzee.
Nimekufanya nini mimi? Nimekufanya nini?
Kama utafuatilia mzee, umesikia?
Mimi nimekufanya nini baba? Nisamee bwana, nisamee bwana.
Kama utafuatilia mzee, umeelewa mzee?
Nisamee samahani lakini mimi nakuheshimu sana baba.
Ukiona sura hizi uziheshimu, umesikia mzee?
Mimi nakuheshimu kweli yani. Samahani sana jamani. Mimi wanangu mimi mtu wa serikali lakini mnanifanya hivi jamani.
Sasa sikiza nikwambie.
Nakusikiliza.
Ili onyo nakupa.
Ndio.
Popote utapoona sura hizi mbili, yani popote pale,
Ndio. Sawa.
Au nimkate kidole?
geuza njia itapaa.
Sio hivyo baba, mimi na nini nimekisha kusikilizeni, nimekueleweni jamani.
Nitoe kidole.
Da? Jamani sasa hivi jamani vijana kweli wametengenekewa. Hawaogopi hata serikali. Mimi si mtu wa serikali, mimi wanataka kuniua tu jamani. Hapa nilipo nanichangana kweli akili yote hapa hata hiyo.
Oya wewe.
Puka puka. Puka puka. Unanisikia au nisikii? Nikufuata wewe. Unanisikia au nisikii? Au jeuri? Vipi nini unayaelewa yanayofanyika ndani hapa? Huyaelewi unayoyafanya hapa mtaani kwetu? Mtoto wako.
Wewe mtu mzima kuna taratibu zake, sasa unamtangazia nani hapo? Oh, sijui mtoto kafanyaje. Wewe sheria usijui wewe na ndio kiongozi.
Mtoto wako hapa mtaani anakaba. Mtoto wako anakula vitu vya watu. Mtoto wako yani anafanya mabalaa na wakaba kaba watu. Mimi usiniite jina la mwenyekiti. Zungumza unazungumza nini?
Nani?
Nisikilize. Sikilize swala nalokuambia mimi ni la mtoto wako. Kama wao wanataka kuniletea jeuri, mimi wewe bwana uniwezi kwa lolote.
Nenda polisi mshike huyo mtoto mpeleke kule. Hilo hoja alifanya unabaki baba yake.
Nasema hivi, wewe unitishi kwa lolote bwana. Unitishi kwa lolote.
Nakulewea wewe.
Usinitishe kwa lolote bwana.
Nakwenda kukulewea kwa sababu huna adabu wewe.
Wewe mtu wa kumtuma mtoto wako mtaa anatukana tukana watu wote. Wewe unaniweza mimi wewe? Uniwezi kwa serikali wala kwa uchawi.
Nakuletea moto.
Uniwezi kwa serikali wala kwa uchawi wewe. Mimi Mandondo kapiga jiwe hapa lakini ni midunda. Wewe uniwezi kwa kila kitu. Msili anazaliwa hapa, mimi nazaliwa hapa. Mohamed Ali anaanza ngumi, mimi nimeshakuwa tayari. Bakola zinaanza kupigwa, mimi kutoka kule Kilwa, mimi nishakuwa mashuhuri. Kwa nini bwana?
Nipe soda.
Kama unaondoka.
Ela nini? Wewe uliza mtaani kote hapa wananijua mimi nani? Mimi staff wa mtaa wewe.
Ndugu yangu.
Kwa hivyo hivi.
Ni nini sasa kujificha hivyo rafiki yangu?
Ah, mna mambo mengi. Unajua tena maisha.
Eh.
Mambo mengi niambie.
Ah,
Za siku.
ah, kama kawaida.
Upo? Hapa hapa.
Hapa hapa.
Karibu aisee.
Ah, vipi mdogo wako upo?
Nani ndugu yangu mimi Maya?
Mm.
Wewe kumkuta sasa hivi. Kaenda kuzurura huko.
Huyu ndugu yako hivi unaishi naye vipi?
Yaani nikwambie kitu. Unaambua siku zote tikiti bovu liko shambani kwako. Ukisema ulichuma ulitupe, kuna lingine litakuja litauza, utachoma, utatupa, utachoma, utatupa. Mwisho wa siku unamaliza shamba zima.
Yaani ingekuwa ina uwezekano yule mzee angalau aje duniani aangalie angalau kwa muda mfupi tu mdogo wako anachokifanya. Sidhani kama angeridhika na hali hii, kwa sababu mzee wako kahangaika sana yani kwa ajili yenu nyie. Alafu leo hii akuwa mambo mengi kama haya. Da, ndugu yako siku hizi mporaji, akienda dukani alipi. Eti anajiita nani, sijui kuna jina lake anajiita
Hilo jina lojitundika sasa kwa mtaa.
sijui staff wa mtaa.
Ndio hivyo, nafikiri mimi nafanyeje?
Umemaliza? Naongea na umemaliza? Hivyo mwanaume au dada wewe? Mtoto wa kiume unakuwa na sifa za umbea umbea, rafiki yangu, unaacha kutafuta hela. Hasa nisikize nikwambie.
Maya, acha basi.
Tulia, siongee na wewe. Mimi naitwa Maya D. Ukipenda unaweza kaniita staff wa mtaa, sawa? Nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani kaa mbali. Hii namba chafu, kaa mbali. Kaa mbali. Sijui unanielewa boya. Siku nyingine nini? Sinaongea na wewe au? Ah, tembea. Wewe boya.
Mimi nitakuja hapa kipindi kimoja, au sio? Mimi nakuona mimi hapa kila siku, afu niko natamani sana kupata muda kuongea na wewe, umeona? Sema leo imekuwa bahati, unajua nimekuelewa sana, unajua. Umeona? Nimekuelewa ni mpaka basi yani.
Mimi nimekuelewa. Ila wewe unaponamba umenielewa na mimi pia nimeshakuelewa ulichomaanisha maana kunielewa. Ila kuna kitu kimoja. Sidhani kama wewe mimi unaweza ukanifaa.
Sasa kivipi kwa mfano?
Jinsi ulivyo hivi.
Wewe sikia nikwambie. Kwa hivi jinsi nilivyo hivi, nisikutishe, mimi niko vizuri. Unifahamu? Sema tu leo nimeamua tu kuvaa hivi. Mimi niko vizuri. Mimi nikiamua kufia kufia. Yaani mtaa huu mtaa wote wanajua mimi nani.
Wewe ukiamua kupendeza unapendeza na kwa uko fresh.
Mfano mdogo, angalia kwanza simu za bei gani? Za bei gani simu?
Kweli uko vizuri.
Mimi niko vizuri. Unifahamu? Alafu na mpango nikutafute simu zaidi ya hii hapa. Umeona?
Oya wewe. Vipi hapo unakaa na sister yangu kama hivyo vipi?
Sita vipi?
Mbona unakaa na sister yangu vipi kama hivyo? Alafu usiniambie habari ya vipi unajua?
Maya nini lakini bwana?
Njoo hapa.
Kwani kuna nini?
Naomba uniache na dili na huyu huyu mbugira mbugira. Hi!
Na mimi
Alafu na bonge la tambo, naomba tambo hilo.
Maya bwana, hebu mwache bwana.
Leta simu.
Maya, hebu mwache bwana.
Naomba uniache kwenye maamuzi yangu, sawa eh? Leta hilo begi.
begi la kwako.
Oa blaza. Nipe begi hilo. Nyumbani.
Twende nyumbani na wewe unaniangalia. Ona kaka tu na watoto anaeleweki. Mwanaume kama
Afadhali mwenyekiti nilipokuona. Mwenyekiti, leo mchana watu wote yaani mchana kweupe.
Kwanza basi, mbona unakuwa na haraka haraka sana?
Nimepolwa nakwambia.
Hebu niambie kwanza, eh?
Nimepolwa mwenyekiti, mchana kweupe watu wote wanaona.
Unawajua?
Namjua mdada, si mdada mdada yupo kama mkaka mkaka hivi.
Yule mfupi. Sasa yule ana matatizo. Yaani hata na mimi yule amenizalilisha. Unaona bwana? Sasa wewe sikiliza. Wewe nenda. Mimi nitafanya mipango yote ninavyojua mimi kama ni mwenyekiti utaweza kupata hivyo vitu vyako yani. Sawa?
Sawa mwenyekiti.
Umenielewa?
Nimekuelewa mwenyekiti.
Eh.
Lakini mwenyekiti, kweli una hakika nitavipata kwa sababu ile simu zile za bei sio kama hii mzee, sio kama hii hapa, sio kama hii hapa kubadilisha. Ile hapa hivi ya touch zile kubwa zile za laki tatu tatu zile.
Ndio maana mimi nimekwambia wewe nenda, kama mimi mwenyekiti nitajitahidi, japokuwa mimi mwenyewe amenizalilisha. Mtoto yule si mtu mzuri, tumeshamchoka hapa mtaani. Unaona bwana? Wewe nenda.
Alafu katika mwenda na begi mule kuna vitu vyangu hapo.
Basi wewe nenda bwana, nenda. Jina lako naitwa nani vile?
Mimi naitwa Gomo. Ukimwona mwambie Gomo, mimi naitwa Gomo.
Wewe unaitwa Gomo.
Naitwa Gomo.
Ah, basi hamna taabu. Nikimuona tu nitamwambia bwana yule kijana Gomo. Sawa bwana.
Sawa, fanyia kazi kweli mwenyekiti. Vitu vyangu virudi vyote mwenyekiti.
Nitalifanyia kazi, wewe nenda. Wewe nenda.
Haya, asante. Ah, kumbe naenda huko.
Yaani vijana waogopi. Hata serikali hawaiogopi. Mimi mtu wa serikali lakini hawawezi kabisa kuniogopa. Eh? Yaani kijana yule sasa hivi ameshakuwa, yaani sasa hivi mimi bwana, haya mambo sasa hivi yani nimeshakuwa mazito. Mimi hapa nitahama hapa. Eh? Mimi mwenyewe kanikaba, alafu tena mimi niende nikamfuate, sitakuwa balaa hilo. Mimi nitaamua mimi nani kazi yenyewe. Kazi si naenda kufanyia hata mtaa mwingine huko. Kwani lazima mtaa huu? Kila siku ananifuata.
Umesikia mwanangu? Ile jana bonge la issue.
Nakubali mwanangu, afu madili yake yote mimi napiga naye mwanangu lazima yatiki. Wewe askari wangu nakukubali, au unasemaje?
Unajua kama kawaida tunawakalisha mafala tu.
Ah, mama
Sasa oya, sasa sikia. Unaona ile issue? Ile hela ile mwanangu. Ile hela babu chapa.
Unajua mwanangu, mimi nawaza sana kuhusu yule manzi. Yaani anatuonyesha onyesha afu tumekaa tukizembezembe tu. Yaani anawezaje kutuvuruga mtoto wa kike sisi, yani wanaume, yani
Sikiliza mwanangu. Yaani mimi mpaka dakika hii. Yaani mpaka dakika hii mimi nimeshaamua. Popote, sehemu yoyote, muda wowote nitakapoonana naye mimi namwanzishia ngondo.
sasa hiyo ngondo tunazidi kuchelewa.
Walo na liwe.
Afu kila siku yani mashtaka ya hapa ya hapa, yani inakuwa kwaje yani hiki kitu hiki. Afu mimi nishakwambia toka muda mrefu, unajua huyu tumfanyie 1 2 3. Wewe ukasema ah, wakausha si nini na nini. Mambo mengine hapa hapa duniani tunafanya.
Sasa hivi haina kuchelewa, haina kukausha. Mimi ndio nishasema. Yaani ndo nakupanga sasa hivi mwanangu. Kokote, sehemu yoyote, muda wowote. Mimi namwanzisha ngondo alafu utasikia milio. Habari za kidwanzi, mtoto mzuri kabisa yule rafiki yako.
Mtoto wa kike, mtoto wa kike.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo fresh, mimi nimekuelewa. Cha msingi kama hivyo, pita kushoto, mimi napita kulia.
Au vipi?
Popote ukimuona kula naye sahani moja. Nikimuona na kula naye bakuli moja.
Wewe utasikia milio.
Yaani umerukaruka. Sasa leo ndio imefikia mwisho wako.
Nisikize, mbona unajidanganya? Wewe utanifanya nini mimi labda?
Sali sala zako za mwisho.
Afu wewe, kwani unachonga chonga sana? Kwani wewe si boya tu kama boya wengine?
Ha?
Nini? Nisikize nikwambie, sawa? Kwenye maisha sinaga nidhamu ya uoga. Alafu wewe mbona boya tu nitishie mimi, unanitishia nini mimi wewe? Asa leo nataka kuwape salamu au mafalai zako huko, umenisikia? Mimi naitwa nani?
Staff.
Mimi naitwa nani?
Staff wa mtaa, staff wa mtaa.
Staff, eh? Asa nisikize.
Shoga yangu, nimezurura hapa, nimechoka hoi. Unajua nimechoka.
Yaani ulivyotembea wewe, mimi mwenyewe nimeenda kuzurura huko. Nimeenda mtu mwenyewe sasa sijamkuta. Nikaona mambo asiwe mengi ni mwa yule chizi wangu. Si unamjua yule ndugu yangu?
Shoga yangu na yule chizi kweli. Maana maneno nayosikia huko mtaani, nikasema ile Amadi anatokea mwenyewe. Sijui ingekuwaje shoga yangu, maana mara huyu anasema kamchukulia hiki hajamrudishia, huyu si kamchukulia kiatu, mwenye kumchukulia bangili. Mama siku ya akipelekwa mahakamani, hao watu wataotoka hapo shoga yangu, baada ya kizimba si itakuwaje?
Hata akifa simziki haraka maana
Yule kazidi ndugu yako yule, nimemvulia nguo tena, angekuwa shoga yangu ningemgawa bure wamchukue.
mwenyewe nimechoka.
Maana sio kwa utata ule dada. Unaishi naye vipi? Yaani vitu vyake anatumia ubabe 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 ubabe.
Hatari.
Ila si
Oa vipi hapa? Vipi mbona kama hivyo?
Safi.
Asa sister kule nyumbani vipi?
Kwani mimi mkeo mpaka unaniuliza hivyo?
Sikiza nikwambie kitu, sawa? Tena nisikize kwa makini. Wewe una baharia kukaa naye kupiga naye story kwani?
Wapo.
Wapo eh? Alafu usinichekechekee unajua. Huyu mimi dada yangu, sawa? Alafu habari mnakaa hapa mnapiga piga umbea, mimi si mind unajua. Inuka usepe hapo. Sepa. Ondoka. Mimi nakuzingatia sije kufanya vitu vibaya unajua.
Nimekushindwa tabia mama, nenda.
Mimi popote napokukuta kama kawaida kuja.
Utanioa wewe?
Vipi babu? Mbona rusha kunguni hao?
Yaani mwanangu, nafasi uliyoipata wewe ningeipata mimi, tungeongea mengine sasa hivi.
Ah, wewe unasema tu.
Nasema tu vipi? Eh? Wewe ni yule manzi tu anakuvuruga vuruga, maana kakupeleka huku akurudisha huku. Ah, feli sana baba.
Sio kaniburuza. Mimi kwanza nilikuwa nimeamka na mahengo hapa. Ushanisoma siku. Yaani mimi nilikuwa nipo mitungi. Vile pale nilikuwa naenda kulala yani. Imetokea buba nimekutana naye. Umeona bwana? Kwa hiyo nikaingia ujasiri nikaona ngoja niende naye hivyo hivyo kibanditi.
Sasa mitungi ya nini? Wewe unajua unamtafuta mtu, mitungi ya nini? Eh? Unakula mitungi. Mitungi unaamka nayo ya nini sasa? Ndio maana kakuburuza.
Hizo dharau sasa hizo. Mimi hajaniburuza, umeona? Mimi pale nimebugi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe pale ndo nimebugi. Kwa sababu nilikuwa nimeshamtarget yani.
Nampa. Umeona? Nilikuwa nampa nzito ujue.
Mtoto wa kike anakupigaje? Mtoto wa kike bwana, mtoto wa kike. Mtoto wa kike anakupigaje?
Tulia ulikuwa unaenda.
Kwani sasa unakimbia unataka uende wapi? Tuliza akili yako nisikize vizuri.
Sasa kwa mtaa wewe.
Huyu boya mwenzako sikajidai kukimbia. Sasa najua habari yani zitafika. Sasa mimi na roho mbaya unajua nitakufanyia kitu kibaya. Nisikize na kusomea hukumu hapo najua. Yaani kitambo na kutafuta na kutafuta wewe. Sasa leo sikugusi, sikufanyi nini yani. Nimeanza na huyu namaliza na wewe. Sawa eh? Ila nitakumaindi na kumaindi wewe dogo, najua unasumbua najua.
Tembea. Au tumkate sikio, tumkate sikio ni.
Wewe niache usinishike.
Nipe langu.
Hela gani? Hela. Sikize nikwambie. Kwanza madharau sipendi. Alafu wasishike yote nakwambia sawa.
Hebu kuwa na heshima na biashara za watu bibi wewe. Vipi?
Mimi staff wewe.
Staff wako huko na jikeleza kulipe langu.
Unasemaje?
Sisi nimesema kwenye biashara yako mimi hapa sasa hivi sijawaja kuuza sura.
Hebu achana mimi.
Kubali, inuka ukamfuate, kachukue pesa yako. Unakubali vipi bila pesa na wewe?
Yaani yule dada mkorofi yule, mimi namjua. Mtaa mzima tumemchoka. Mkorofi, yaani tumemchoka, tumemchoka, amfuate tu. Amfuate tena, amfuate nyumbani.
Mimi mwenyewe aliniibia. Kanichukulia simu, kanichukulia mkoba, kanichukulia begi, kanisaula kila kitu. Nikubali wapi? Nilienda kushtakia kwa wazazi wake. Wakaniambia nao wamemchoka.
Oa,
Vipi?
Kiwalo hiki. Nimewakalisha huko mambugila mbugira.
Sasa ndugu yangu, ili dira lenyewe mbona limekuja na mdoli?
Sasa si unaweka ndani kama pambo tu.
Hebu nilione kwa hapa maana hapo bizi.
Jipya hilo sister, unaona mwenyewe kabisa. Yaani
Sasa mbona dira lenyewe umenunua na mdoli?
sasa si ndo anauza siku hizi, yaani nimenunua full full, unajua?
Kwa hiyo mwenye duka hilo kakosa mfuko ndo kachukua na mdoli wako.
Mimi nimembeba tu chapu kiuni nini, si unajua?
Dada, naomba dela langu.
Unasemaje?
Naomba dela langu.
Unajua sipendi dharau. Usione kule nimekukaushia ukaniona mimi mbugila mbugira boya, sielewi.
Wewe umesema rejelo umenunua?
Mimi nimenunua hilo sister.
Dela la kwangu alichukua ofisini.
Ofisini kwako wewe?
Nisikize demu nikwambie sawa? Hapa mtaani kote wananijua na nishajitafua sana tu. Na wanajua tabia zangu.
Wewe unajua wewe hebu kelele, unajua tabia zako sizipendi.
Sikize nikwambie, sipendi dharau. Yaani umeonyesha dharau, umekuja mpaka nyumbani kwangu unatamba yani. Hasa subiri nikuonyeshe show. Ayo. Leo iko wapi?
Nimempa mwenyewe.
Unampaje mwenyewe dela langu sasa?
Wewe ulikuwa unataka nifanyeje? Lile hujanunua. Unapola tu vitu vya watu unakuja kuniletea mimi hapa. Nilikwambia nataka vitu vya wizi.
Sister, hizo dharau sasa unaleta. Mimi nataka dela langu. Sielewi, unajua mimi nimelipataje lile?
Hivi wewe maya wewe, hizi tabia utaacha lini? Unajua yule pia anatafuta riziki. Wewe unaenda kuchukua tu vitu vya watu unaniletea mimi hapa nivae. Mimi nimekwambia ukaibe.
Unazingua sister bana, mimi sielewi dela mimi nimelipatia shida lile.
Maya, tuheshimiane. Kumbuka mimi ni nani kwako. Sawa? Usivuke mipaka.
Kumbugila mbugira.
Baki kwenye mipaka yako.
Chumbani hichi. Ama umende. Hodi humu ndani humu. Maya. Nikufanya kujua jina lake. Hodi hodi hodi. Sasa wewe bwana unakufanya kulala saa hizi. Hivi habari zikotokea hapa mtaani unazo?
Unasemaje?
Hivi kani baba yako Nzepuke au si mtoto wa Nzepuke wewe?
Mzee Puka si baba yangu.
Sasa Nzepuke bwana, watu nikutana mkata shingo kabisa. Lincho makisu hapa, wengine wakifanya kumkaba. Amekufa kabisa.
Unasemaje wewe? Unachosema kweli au unazingua?
Mimi ninachosema ni cha kweli tupu, ingawa mbea hatumwi. Ila ninachosema mimi ni kweli. Na siku zote mbea anasema kweli, ila hatumwi. Mzee wako kabisa, vijana kama watano hivyo wamemkaba kwenye mtaa mmoja hapa kati hapa. Umeona? Hapa ndio kufanya kuchukia mama mimi kufanya kupita kule hapa. Hebu
Haya. Natumaini ni mtoto wa marehemu Zepuka sasa kwa sasa. Mwili wa babako yuko kwa hapa sasa hivi. Umechukuliwa na gari la polisi umeenda huko.
mimi kufanya kuvunjia tukio hapa sasa hivi hapa. Mwili kufanya kupita kule. Unaona hapa Nzepuka hapa nilala hapa.
Sawa? Oh, defender limeenda.
Sasa hivi hapa Nzepuka. Mimi kupita pale.
Maya mwanangu, nenda ukanunua lako ulete hapa. Unajua watu pale wanatusubiria sisi tu hapa.
Sawa shangazi, mimi sio mtoto. Mimi najua kabisa baba ameshafariki.
Mimi nakujua tabia yako, ndio maana nakusisitiza. Sawa?
Najua kama baba ameshafariki, lazima nilete saa.
Lazima nakusisitiza sababu mimi nakujua wewe tabia yako. Kwa hiyo uende fanya haraka urudi hapa.
Basi sawa.
Umeelewa?
Wewe mimi nakwambia mimi siende wewe. Leo mimi siwezi kuja nyumbani.
Yaani hata mkija wawili poa tu. Kwani mbona
Wewe mama tetema. Oh mama tetema.
we hata mmesusa hata mkija wawili kwani hapa kuna mziki eh?
We.
Yaani mmenisusa mimi, afe baba, afe mama, ibaki hii.
Bwana shenzi watupu.
Hiyo ni
Kesho zamu yako utakufa na wewe ufe.
shika malizia.
Ufe. Unataka pombe?
Siendi
Ibaki nyumba tu hapa. Nyumba na hii. Mmekaa mmejaa, hata msingekuja bana nipishe. Wewe mimi John Cena. Nipishe ndani nipite. Pisha nipite. Nilikwambia
Shani mziki wenyewe mbona upige mziki? Wewe DJ.
Kumbe hapa bwana kuna mambo ya kipumbavu hapa. Watu kumwona starehe zao, kufanya kuja kwenye msiba. Mimi hapa kufanya bora kwenda nyumbani. Kumbavu mkubwa wewe.
Hapa tunacheza mziki, tunacheza mziki. Weka pilau na kula na furahi na sherehe leo. Hii mziki hapa, hii sherehe. Nakaa kimya. Umeme katika hapa. Ah, kumbe umeme katika. Nyinyi umeme generator ninaleta hapa generator.
Maya, nisikize mchezo wangu sio? Kama kifo tayari kishatokea. Ila isitoshe rafiki yangu, sababu wewe unapenda sana kuwa mnyonge mnyonge sana. Umeelewa? Wewe achana masuala ya unyonge, simanzi zote achana nazo. Yaani sasa hivi ni kipindi ambacho kilibidi tukae, tujadili tujue tunafanya kitu gani. Alafu isitoshe watu wenyewe swala hawezi kutuambia chochote. Tukae sasa tujue tunafanya kitu gani.
nimekusikia yote uliyosema, lakini kwa swala hili
Sitolifumbia macho. Nitahakikisha na dili mmoja baada ya mmoja kwa wote ambao wamehusika na hilo swala.
Ehe, hicho sasa ndicho nilichokuwa nakitaka mimi. Wale yani wale mabwege tuko sisi, au sio? Unaelewa? Sisi hatuambii kitu wale mshikaji wangu. Unaelewa?
Kwa sababu haiwezekani mara ya kwanza ndo mbaka sisteri, unajua afu mwenyewe unajua. Juzi tu hapa mzee kadanja. Yaani wameuchokoza moto. Kwa sababu haiwezekani wanitawali tawali, yani wananichukulia poa poa tu.
Afu wewe mitaa hii yote wewe ndio ya kwako. Hakuna staff mwingine zaidi ya kwako wewe. Watu wote mtaa wote wanakujua wewe nani. Umeelewa? Kwa hiyo kama vipi mwanangu, kazi ianze leo hii hii. Au unasemaje? Wewe si mwanangu wa faida?
Wewe njoo hapa. Njoo hapa.
Mkati.
Ish, ish. Wewe unalia nini? Umepigwa wewe? Alafu wewe mdogo wako yupo? Eh? Yupo wapi? Ametoka. Wewe yani unajifanya ni muuni sana hapa mtaani, si ndio hivyo eh? Wewe unaishi naye wewe?
Naishi naye lakini mimi matukio yake anafanya nje mimi siyajui.
Huyu hajui. Ina maana mtaani kote wanapolalamika huko mpaka watu wamepeleka taarifa kwa mjumbe, wewe bado huna taarifa.
Mimi taarifa napata.
Wewe ndio unamtuma.
Wewe simama, hebu simama juu.
Wewe ndio unamtuma.
Simama, simama kwa.
Labda nipenda ndugu yake kwenye maovu.
Simama. Hebu piga magoti kwanza hapo. Eh, nenda kichwa, luka mpaka hapa. Luka mpaka hapa. Afu wewe. Nyo. Haya, nenda. Njoo. Ah, twende.
Unaelewa maana wewe?
Twende, njoo, njoo, hivyo hivyo.
Chukua.
Eh, njoo.
Sawa? Haya, ruka kichwa chako.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa.
Ruka, ruka kichwa chako. Ruka, yani ruka, usitambae.
Hapo unazingua wewe ujue wewe. Unajua unazingua. Alafu ujue huyu anatunyonga huyu eh. Haya, simama.
Simama juu.
Wewe.
Jamani njia kidogo.
Umechoka? Eh? Hajiwekei hivi. Wewe umechoka?
Unakaa kabisa.
Hapo vipi?
Simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu, simama juu.
Eh, nenda pale mbele bwana. Usinishike mimi wewe, simama juu huko. Tena vimaji vyake. Hivi ulikuwa unaenda chooni wewe.
Kwa hiyo unatuambiaje kuhusu mdogo wako?
Sasa mimi jamani
Alafu wewe.
mimi kwa sababu mimi sijui chochote kuhusu mdogo wangu. Mimi sijui hata kawafanya nini mpaka nyinyi mnakuja kunipiga kwangu.
Yaani wewe mdogo wako kila yani anafanya mambo kibao, mara aende hapa, asulumu hiki, afanye hiki, afanye chukule fresh. Mimi nifanye nini?
Basi mimi nitaenda kumwambia aache.
Mtaani kote huko anaharibu, anakula vitu vya watu bila kulipa, alafu wewe unasema kwamba eti hujui hata alichokifanya. Kama sio wewe ndio unayemtuma.
Akiwa anaenda safari zake mimi sijui anachokifanya huko nje.
Hebu tumpe salamu aende.
Uende ukamwambie. Nenda kamwambie mdogo wako. Nenda ukamwambie. Ukamfikishie taarifa. Mwambie dawa yake inachemka. Dawa yake ipo jikoni. Sawa?
Wewe chukua viatu vyako hivi. Usema mama kaka wale wezi, chukua viatu nenda.
Tena maji yako unamwacha nani?
Mai njoo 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 njoo. Wewe njoo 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 njoo.
Maji yako unamwacha nani?
Hivi vimaji mnaenda toilet tunamwachia nani? Hebu wewe.
Haya yenyewe maji kweli haya? Haya ni maji haya?
Hebu njoo kwanza, njoo huku, hebu njoo huku, njoo huku. Hebu simama hapo.
Sasa umesikia? Mimi unajua nakukubali wewe.
Sawa kabisa bwana.
Yaani wewe mshikaji wangu katika mtaa wote hapa mimi sijaona kama wewe unajua.
Hilo hakuna shida hilo. Mimi ninakubaliwa na kila mtu hapa, wazee vijana wote wananikubali hapa.
Alafu wewe mshikaji wangu kitambo. Umeona eh?
Sana kabisa.
Sasa mimi natakaje? Yaani hapa mtaani hapa tunajua wachai wengi hapa
Unaongea ongea nini?
Ndiyo bwana.
Sasa mimi nataka ukisikia neno tu wewe nifikishie mimi taarifa.
Hilo hakuna tabu. Hilo jambo dogo kwangu mimi. Yaani hilo kama umechukua unga tu ukamwaga hewani unatoka upepo tu.
Yaani nataka unifikishie chochote kile.
Yaani hiyo ni kazi imekuisha kabisa. Mimi mpaka serikali inategemea. Kila jambo likitokea hapa huwa nakwenda kwa mwenyekiti, kwa kiongozi yoyote kulisema.
Mimi nakuaminia, hujawahi kuniangusha.
Nishawahi kukuangusha kwenye kazi zako?
Hujawahi yani.
Yeah, serikali yote inanitegemea. Nishakwambia bwana, hiyo ndio staff wa mtaa. Alafu kuna neno utakaolikosa hapa mtaani kama mimi nipo. Bwana wewe bwana, hiyo kazi ndogo sana hiyo.
Basi poa, wewe fanya hivyo. Ukisikia chochote tu njoo.
Hamna shida.
Yaani mtaani unajua hapo wanazingua na ongea sana, yani maneno maneno.
Sikia nikwambie kitu kimoja mchezo wangu. Unajua ukisikia watu wanaongea ujue mtu anakuogopa ndio maana anaongea. Afu wale watoto wadogo tu sisi hatuambii kitu.
Umeona? Ndio maana nakukubali wewe mwanangu.
Unaelewa?
Yaani hapa moto utawaka na mpaka kieleweke.
Yaani wewe
Wewe dada.
Afu mchezo wako unatongoza tongoza unakataa huo. Yaani kataa kote lakini sio sura hizi. Hata leo ingia mwenye ndani. Ukipiga kelele na kuua. Ingia ndani.
Hebu njoo kwanza hapo mchezo wangu. Twende.
Oh, sasa babu. Vipi sasa?
Poa.
Mbona hivyo kinyonge? Jiko limenuna, hamna nini, hamna nini vipi?
Ama chochote hapo ndani unavyoona. Hamna nini, hamna nini. Kuna nyanya tu. Njaa inauma hatari.
Sasa sikia. Nifuate.
Wapi?
Twende.
Yaani wewe unaniambia tunifuate. Twende, niambie tunaenda wapi?
Twende tukafanye mpango wa kula.
Hapo nimekuelewa. Kisha twende, ukinipeleka unakwenda kuzurulaga huko.
Muone kwanza. Hata uiwezi hapo mguu.
Wewe unaiweza, mbona na matatu tukafanya mpango wa kula? Kwa nini hujasema twende ndani tukalale?
Chagua hapo tena ndo kapike. Chukua. Sasa bamia nini tena? Chukua viazi kwa mwoga mwoga wewe.
Basi na nyanya chungu na acha.
Shika hivi. Wewe mimi kwani wewe unalipa?
Haya.
Mimi si ndo nasimamia hapa show.
Kuna nazi.
Nazi 500 800.
Nazi lete. Tuseke kwenye mfuko kwa sababu mfuko mdogo.
Ah, nenda nyumbani.
Sina kusubiri
Nenda nyumbani.
Dada hela vipi?
Hela gani naye?
Hela simhudumia dada.
Koo ni juu au uliza mtaani kote hapa wanajua nani. Mimi staff wa mtaa silipi hela.
Kwa msahabu dada bana.
Ustaarabu wa nini? Afu siku nyingine usirudie maneno yako kama hayo. Kauli za kishujaa sipendi, unajua sipendi.
Sawa.
Wewe boya nini?
Oi
Muda wote kumbe uko ndani mwanangu.
Sasa si nimekuitikia shangazi, karibu.
Naomba ndio hiyo kwanza nikae. Hivyo Maya mwanangu. Hivi maisha gani unajichagulia wewe mtoto?
Sasa shangazi, maisha gani kivipi?
Yaani uelewe ulichokifanya mtaani hapa. Si ndio hivyo? Eh?
Sasa unaposema hivyo mimi nashindwa kukuelewa maisha gani. Mbona mimi naishi kama binadamu wengine wanavyoishi na kula na vaa au
Hivyo eh? Maya, hii dunia mwanangu. Unajua mtaani umeshakuchoka. Na hiyo tabia yako ya kujifanya wewe kama umechanganyikiwa. Watakuja kukufunza wewe siku moja wewe.
Sikiza shangazi nikwambie bana. Wewe kama una mengine ongea. Nishakujua tangu mzee afya una dangi dangi sana hapa, kama unataka ulisi hapa upati. Hapa ngoma watu wawili. Sawa eh? Hii nyumba ikuhusu.
Kwa kibanda hichi nikapate mimi ulisi kweli?
Sasa unafuata fuata nini hapa?
Mimi lazima nipate kwa sababu nakuja kukanya wewe mwanangu, hii dunia.
Kakako kashakufa basi. Hatukutaki hapa nyumbani.
Sasa wewe unajifanya jeuri. Itakuja kuonyesha dunia wewe. Haya lakini utakuja kuona mwenyewe. Mimi unisikilize. Utakuja kujuta. Sawa mama. Wewe dunia si ya babako na mamako hii. Utakuja kukufunza watu wanajua.
Yaani mimi sikubali hata kidogo. Yaani wewe kama wewe. Yaani umetuona sisi ndo wanafagia fagia hapo, unajifagilisha.
Nilikuwa nilikuwa nafanya usafi.
Unajifagilisha? Usafi wapi wewe umetuona sisi ndo wajifanya. Yaani sisi tunatokea unajifanya wewe unashika ufagio. Wewe bwana mwenzako yuko wapi?
Maya hayupo.
Unamficha, si ndio?
Amna, ametoka toka jana, hayupo Maya.
Oh, unajua sikia. Tumekuja hapa leo kwa amani tu, sawa eh? Hatuna visu, hatuna mapanga. Tumekuja tumalizane, hebu mlete huyo.
Hayupo, mimi angekuwepo ningewaambieni kwamba yuko ndani, lakini Maya hayupo.
Eh bana, muangalie ndani. Sisi leo hatujaja kwa ajili yako.
Sasa unaniumiza.
Tumekuja kwa huyo mbuni mwenzio huyo, na leo atakiona cha mtema kuni.
Wewe unajua unazingua wewe.
Nionea.
Unajua unazingua wewe.
Maya hayupo jamani.
Hatuna shida na wewe. Sisi tunamtaka huyo boya mwenzio, kaenda wapi?
Sikiliza nikwambie, sawa? Akirudi mwambie tumekuja.
Nitaambia mmekuja.
Utamwambiaje?
Wamekuja walimkakaa korofi.
Kwa hiyo si wakorofi, si ndio hivyo?
Wakorofi?
Nitaambia wamekuja wale wakaka wachoko.
Kia. Mwambie namba chafu zimekuja.
Namba chafu.
Eh.
Nitamwambia namba chafu zimeumize na kuombeni.
Fikishie ujumbe.
Poa vipi wewe? Poa, sijasikilizia sana.
Mwanangu wewe acha. Wewe acha. Yaani tangu mzee amefariki na unashapoteza dira ya maisha, hata sijui mwisho wangu utakuwaje.
Sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja. Hilo swala kama kutokea tayari ishatokea, au sio? Kikubwa nini? Tuangalie yajayo, hayo yashapita tayari. Umeelewa? Umeelewa sio mwanangu?
Alafu kuna jambo mimi nataka nikupange we mwanangu, au sio?
Jambo gani hilo?
Kwa sababu nimekaa nimefikiria na nahisi hautonipinga kwa sababu liko sahihi pia. Unajua kama unavyojua bi mkubwa kashaenda, mzee kadanja, tumebaki hawa mimi na sisteri, au sio? Kwa mimi nimewaza, nimeskotu, mimi nimeona ile nyumba bora niisogeze.
Kama nakuelewa elewa kidogo ujue.
Yaani ile nyumba naiuza. Ushanielewa? Alafu nikishaiuza sasa nasepa sauzi.
Lakini mimi mwanao hauwezi kuniacha.
Na kuachaje mwanangu?
Au?
Kwa hiyo fanya mpango popote unapotaka.
Sikiliza, sikiliza sasa nikupange, au sio? Mimi kwa madalali najua. Nini?
Kwa uhakika yani.
Yaani uhakika hata kesho si nyumba tunauza.
Hilo ndio lilobaki mwanangu, fanya hivyo.
Kwa hiyo
Yaani kazi nakuachia wewe, hata akiwa kesho fresh fresh.
sasa sikiliza, twenzetu sasa hivi kwa madalali.
Tunakuja
Sasa hivi muda huu bado swala bado la moto. Wewe utakusubiri subiri nini naye? Vipi?
Kwambia Maya uuzi nyumba. Yaani hapa wewe nyumba uuzi. Nimeshakwambia nyumba uuzi.
Iuzwe nyumba au na karatasi gani kufanya utauza nyumba kwanza? Yaani mimi babangu, yaani ni bora kwanza ungetangulia wewe babangu angebaki kuliko kaniachia mtihani tu kama wewe hapo.
Umemaliza?
Nimemaliza. Kwani nilivyoanza nilikutaarifu?
Nisikize nikwambie, hapa msimamo ule ule, nyumba inauzwa, inauzwa.
Una karatasi? Hebu wewe acha ujinga. Wewe umeona hichi kichwa nitakukunguta nacho cha kichwa ukafile mbali. Bora hata ungetangulia wewe babangu angebaki. Kuna faida yoyote mpuuzi wewe mmoja.
Nina uwezo wa kukufanya chochote kile isipokuwa na kuheshimu.
Mbona hujafanya? Ungekuwa na heshima ungekuwa unafanya unafanya. Wewe una heshima wewe? Una heshima una adabu mjinga wewe.
Siongeagi sana, ila maamuzi yangu yapo pale pale. Nyumba itauzwa, itauzwa na ndo nishasema.
Bwana wewe una nini wewe ukauze nyumba na karatasi pumbavu wewe kunguni wewe.
Sasa sikiza, sawa? Wewe unanijua mimi, si ndio? Mimi nani?
Wewe staff wa mtaa.
Unajua vizuri balaa langu, au sio?
Nakujua kabisa.
Sasa sikiza. Nenda kwa kina James kamlete.
Panga hilo dada, panga.
Ah, mbona una mapepe sasa dada?
Tuza mapepe bwana.
Sijawahi kufanya kitu kibaya, unajua sisteri. Na nimekuita hapa na kuamini, sawa?
Ndio hujawahi Eh.
Nataka uende kwa kina James umlete James hapa. Utajua utafanya mandumba gani mpaka afike hapa.
Nitamleta.
Isitoshe, huyu si mwanamke
Sasa hivi
Nitamleta sasa hivi.
bwana. Afu anapenda sana wanawake. Kwa hiyo itakuwa yani vizuri sana.
Nitaenda kumpanga atakuja. Nitamleta mwenyewe.
fanya hivyo basi. Ukizingua nafanya yangu kama kawaida.
Haya, nitamleta.
Poa, sema usichelewe, umesikia?
Nakusubiri hapa.
Haya, poa, nakuja.
Poa, chap kwala.
Hapa mwanangu dakika hizi.
Ah. Wewe mwanangu wewe. Huo ubaili tu. Kwani jiko la gesi bei gani?
Aha, gesi bei gani kwani mkaa bei gani?
Wangu atakujenga.
Aha, kujenga muhimu. Sasa tutapanga mpaka lini?
Sasa mwanangu, hivi mkaa mara mwezi bei gani?
Haijalishi babu.
Eh?
Haijalishi kwani gesi bei gani?
Ndio nakushangaa wewe. Wewe unatumia mkaa tu mkaa tu.
Aha. Chana na mimi nishazoea mambo ya mkaa.
Kaka, mambo.
Poa, karibu.
Wazima.
Wazima sijui wewe dada.
Naona mnataka kupika.
Eh.
Karibu.
Ka James, njoo, na shida na wewe.
Mimi.
Wewe ndio.
Kwani kaniita mimi? Nenda baba. Unu.
Okay, poa. Bwana usitoke.
Mimi nitoke niende hapo. Tena ngoja nifanye mambo hapa. Ngoja nikorofishe. Oya, usiweke huko. Oya, na kitoa cha wali hapa mwanangu.
Babu usitoke. Hey, unga hapo ukiingia hapo kushoto hapo. Wewe kitoe na kuja na dagaa. Babu ukiingia.
Sipiki ugali.
Wewe pika ugali mimi nakuja na dagaa babu.
Mwamba huyu kiberiti hakuna. Mtihani tena huu.
Hao ndo waliokuita.
Tuliza, tulia basi wewe. Mbona mapepe vipi? Oh, tulia basi.
Mkate mguu.
Nisikize naongea. Naongea staff hapa. Acha mapepe sawa? Nisikize nikwambie. Yaani wewe na wenzako tuna mind kishenzi mnajua. Unalijua hilo?
Samehe.
Afu unatamba tamba, unajua mtani unatamba eh.
Amna samehe bwana.
Yaani leo sikugusi wala ninakuacha kama ulivyo sawa. Ila siku nyingine ukileta mapepe, ukileta mapepe tu. Ah, sema mimi nani?
Wewe staff.
Mimi nani?
Wewe staff wa mtaa.
Chana naye huyo. Chana naye.
Bana sasa hivi hakuna. Umenielewa? Eh? Mnaenda kukaa mnagombania nyumba, mara huyu anataka iuzwe, mara huyu hatuipati. Maisha gani hayo mlojichagulia? Sio vizuri. Eh? Yaani huyu. Maya, sifikia hatua hiyo mama yangu. Eh? Sasa hivi maisha ya kuuza nyumba, nyinyi wewe ukipata hiyo hela unafanyaje?
Atakwenda kusauzi huyu mwanao.
Mimi shangazi yako sijai kwenda Sauzi, ukaende wewe kweli? Eh?
Basi nisamehe shangazi. Dadangu mimi pia naomba unisamehe kwa yote alotokea.
Ah, mimi nimeshakusamehe hata usijali. Yaani nitajisikia raha sana wanangu mkielewana. Hata mimi shangazi nahisi nitaenepa zaidi ya hapa. Ah, basi mimi niwaache.
Aya shangazi, mama kuja hata kuja hatujapika.
Ah, nyie hali yenyewe ngumu inajulikana bwana.
Haiwezekani. Yaani leo
Sana tumeshachoka.
twende twende twendeni.
Na huko.
Twende. Ndio
Mwite aje mtu wako jamani.
yaani ni kibusara. Mwite aje hapa. Yaani tunaongea kibusara tu.
Hatutaki busara wala ustaarabu hapa.
Wewe macho tu.
Tushachoka.
Tushafika sisi tutakuja kuongea kibusara tu. Unajua
Vipi hapa?
Hamna hata tatizo lolote. Ina maana kwamba hawa wananchi wangu wameniambia bwana tuje kwako tuje kuyamaliza. Wanasema wao huko mitaani wanakabwa kabwa na nini. Nikamwambia basi twendeni. Unaona bwana eh.
Kwa hiyo wewe ndo mwenyekiti au si?
Eh, ndo mwenyekiti wa mtaa, hawa ndo raia zangu.
Na nao ndo raia zako.
Eh, pamoja na nyinyi.
Basi subiri nikuonyeshe show.
Sawa.
Oh, wewe mzee bado hujakoma, si ndio? Bado hujakoma na kuuliza mzee bado hujakoma, si ndio?
Sasa mimi nifanye nini bwana ndugu yangu?
Bado hujakoma au sio?
Ah, tunamaliza kibusara tu maneno.
Tulia sasa utafanya show.
Tunayamaliza kibusara tu bwana. Nini jamani?
Pata amri, pata amri.
Nisikize.
Nakusikiliza.
Wewe unajua mimi nani au si?
Eh, mimi nakujua.
Unajua mtaa mzima kazi yangu unajua vizuri tu.
Ile jina kidogo limenitoka mimi na.
Sasa nisikize nikwambie.
Ndio.
Mimi nani?
Wewe.
Eh.
Wewe na nani wa mtaa?
Mimi nani?
Nani vile?
Sasa nisikize.
Sema staff wa mtaa.
Staff wa mtaa, staff wa mtaa.
Mimi ndo staff wa mtaa.
Ndio kweli.
Fanya ninachokuamrisha, sawa?
Mimi nimekuelewa yani.
Vaa dera hilo.
Yaani mimi navaa baba, yani mimi mwenyekiti nzima jamani, mimi nivae
Sasa kama kuvaa dera bwana wewe.
Maya, Maya, unafanya nini?
dera ili ndo mnanificha dera tu kama hivi jamani.
Wewe tulia, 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 tulia.
Vaa dera hilo chafu.
Mimi ninavaa jamani, yani mimi yani nivae kweli dera jamani wanangu mimi yani hata navaa mimi kwani mimi sivai?
Oh, mzee anazingua unajua.
Wewe.
Mimi navaa kabisa yani.
Tulia, kausha.
Yaani mimi hapa wanangu hata msina wasiwasi, mimi navaa kabisa jamani.
Shehe kuhusu.
Nigombolezeni mnaniona mwenyekiti wenu ndo nafanya.
Vaa dera hilo mzee anazingua unajua.
Navaa mimi.
Basi anavaa taratibu.
Mimi navaa. Mimi navaa kabisa yani. Hiyo ya kisheshe unaichukua tu lakini nivae na hii. Na hii kweli nivae jamani. Nigombolezeni basi mzee.
Wewe tulia mzee bwana, wewe nini?
Mimi natulia mimi nimetulia baba, mbona mkali sana baba mimi.
Hata nisikize.
Nakusikiliza.
Mimi ndo staff wa mtaa huu wote au sio?
Kweli na mimi najua kabisa.
Fanya ninachokuamrisha mimi.
Na
Sawa? Naomba usikize.
ndio nakusikiliza.
Unacheza ninachokiimba mimi. Yaani naimba nyimbo unacheza, sawa?
Yaani nicheze wimbo na utakaje?
Tunataka tuone kideo leo hapa.
Sawa sawa, kwa sababu mimi jamani, yaani kwani tuyamalizi tu kwa kuongea.
Haya, twende tetema. Tetema. Tetema.
Mwenyekiti tetema. Oh mama tetema.
Tetema.
Mwenyekiti tetema.
Tetema.
Oh mama tetema.
Subiri, anazingua, unajua anazingua.
Sasa nazingua nini mimi?
Kata miuno, sina kata miuno tuone.
We, piga uno, piga uno.
Piga uno.
Uno, cheza uno. We.
Uno si ndio hii?
Uno la mgando unataka uno gani hilo?
Mgando kwani mnachezaje?
Piga uno,
Si
Katika
cheze uno.
jamani wanangu
mzee wewe vipi wewe?
Unajua unazingua unajua.
mtaniua jamani, nani nini?
Ngua unajua unazingua mzee.
Jamani mbona mtaniua jamani, mtaniua jamani.
Haya, piga uno, piga uno.
Pige uno.
Twende uno. Hilo ndo uno.
Kumbe la mgando hii.
Unataka la mgando. Piga uno la mgando.
Kwani la mgando ulijui wewe?
Ah, sasa jamani mimi mtaniua.
Cheza uno.
Ndio nacheza uno sasa.
Mwenyekiti tetema, oh mama tetema. Mwenyekiti tetema, oh mama tetema. Mwenyekiti tetema, oh mama tetema. Mwenyekiti tetema, oh mama tetema.
Lakini mwenyekiti wenu mimi wantaa jamani, mnanifanya hivi.
Mwenyekiti tetema.
Piga uno hilo wewe.
Oya, sikizeni na nyinyi, oya, oya. Sasa kuna mtu wote hapa. Unasikia? Unasikia? Ondokeni wote.
Hata mnione huruma mimi jamani, mimi mnaniua jamani mimi jamani mwenyekiti wenu serikali za mtaa.
Oya, tembeni kuna mtu hapa.
Mwenyekiti wenu serikali za mtaa jamani mnani.
Hapo mzee uje jiangalie mzee, mzee uje jiangalie mzee.
Sasa nisikize nikwambie mzee, sawa?
Sasa nakusikiliza mama, nakusikiliza sana yani.
Tena usikize vizuri tu. Mimi nani?
Wewe staff wa mtaa, sio staff wa mtaa.
Sasa nisikize.
Nakusikia.
Mimi ndo staff wa mtaa naongea hapa.
Huyu nani kwambia huyu nani?
Staff wa mtaa.
Nani?
Mimi nani?
Staff wa mtaa.
Sasa nisikize. Tuliza akili yako, usiniletee mapepe, sawa?
Yaani mimi nakwenda kuambia kabisa serikalini, mimi kuanzia leo mwenyekiti mimi ninavua sitaki kabisa, yani naenda kuambia fanyeni mambo yenu mnapotaka tu yani.
Ah, naomba unisikilize.
Kama kuua uweni, kama nani nyongeni, hamna hata matatizo jamani. Hamna tatizo, nakusikiliza.
Kuanzia leo Unaona hii nyumba hii?
Naam.
Ndio.
Marufuku kuleta ngoko zako hapa.
Ah, mimi sileti.
Alafu chochote unachosikia mtaani, kimya kimya.
Mimi nanyamaza tu yani.
Umeelewa unavyoambiwa au?
Nimekuelewa baba, nimekuelewa bwana wewe.
Jamani, basi simruhusuni aende.
Wewe sikia sikia. Sio kuhusu, umeelewa?
Alafu hilo panga hatari hilo jamani, ndugu zangu.
Sio kuhusu, umesikia?
1, 2, 3. Potea.
Tembea.
Yaani wewe.
Tumekubali bwana, hawa ndio masafanta.
Nakwambia
Wamekuja wawili tu, hapa wamekuja kama 100.
na wewe litakukuta jambo wewe. Wewe mbea wewe.
Umbea wangu ndio unaoniweka mjini.
Yaani wewe matukio yote yanafanyika kwa ndio unayaleta leta hapa.
Sasa umekuja na mwenyekiti?
Litakukuta jambo. Litakukuta.
Njoo na meza basi, mimi naondoka zangu bwana.
Nenda, ya mjue vizuri litakukuta nenda.
Acha upuzi wako bwana.
Ushanisoma eh? Inabidi uwe makini. Nikikwambia jebu ujue ya right ya. Jebu ya. Nikisema jebu unapiga kushoto, right unapiga wapi? Kulia. Kama ilivyo right yani kulia au sawa. Jebu ya right ya. Jebu ya right ya. Jebu right. Jebu right. Jebu kataa. Safi, safi kabisa. Very good. Jebu kataa. Unakataa yani una swing au vipi bwana? Acha uoga, acha mapepe, tulia. Acha uzembe. Acha uzembe, ugomvi vita. Umesikia? Ugomvi vita. Nikisema jebu right. Jebu right. Jebu kataa. Unaona sasa? Inabidi uwe makini. Kuwa makini mchezoni. Huu mchezo hautaki papa au vipi bwana? Inabidi utulie. Sawa eh? Umeona? Twende. Kuwa makini. Kuwa makini au vipi? Okay. Kuwa makini. Twende. Tuliza akili au vipi? Jebu hii. Right. Jebu kataa. Jebu kataa. Kataa. Yaani acha mapepe basi. Acha mapepe. Alafu pumzi hauna. Lazima uwe na pumzi. Sawa eh? Kuwa na pumzi. Jebu hii hapa. Jebu kataa. Jebu right. Jebu right.
Tuliza. Kwanza sogea huko, sogea huko.
Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini?
Subiri, subiri, tu. Sikiza nikwambie. Yaani swala zako za mwisho. Leo ndio siku yako ya mwisho kuona nuru ya dunia kwa ulimwenguni. Sawa?
Wewe unajitakia wewe.
Nimefanya nini?
Tulia.
Nimefanya nini?
Tulia, unaenda wapi? Hivyo hivyo. Tulia. Nenda chini. Tulia wewe.
Poa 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 poa. Poa poa poa.
Afu kwa mpole. Tulia boya wewe.
Wewe Maya. Unatoka wapi sasa hivi?
Sasa maswali gani ambayo tunaulizana?
Kuna issue inabidi tuongee hapa. Umenielewa? Issue ya kuongea hapa kuhusu nyumba. Umeona bati lile? Bati pale limetoka. Kwa tufanye mpango kile kiwanja cha kule Bungu kile.
Fanye mpango tukisogeze tupate hela tutengeneze tukarabati nyumba. Nisho nyumba yenyewe yote haipo vizuri.
Sasa mbona unakumbuka shuka kati ushakunja tayari?
Hivi vipi?
Wewe kwa jinsi unavyofikiri nyumba ya kwetu tena mpaka dakika hii. Hapa hamna chako. Nyumba mimi nishaisogeza.
Hivyo mbona unanichekesha wewe? Hii nyumba yako umejenga wewe? Unajua thamani ya hii nyumba? Hii nyumba ni mali mbaba. Tena katuacha mimi na wewe, usinichanganye. Mimi umenielewa?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi waga siingiliwi katika maamuzi yangu. Alafu nikishapanga nimepanga. Chagua moja. Ubebe vilago vyako uende kwa shangazi yako au ukaende kwa
Maya, usinichanganye, nimeshakwambia. Wewe uze hii nyumba na mamlaka gani? Mpaka ufikia hatua kuuza nyumba wewe nani? Una mamlaka gani? Usinichanganye wewe.
waga siongeagi mara mbili. Maamuzi ni yako.
Usinichanganye Maya.
Utajua mwenyewe.
Ipi wewe? We Maya wewe.